Kuna nini magazetini?
Hujambo, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2021. Nikaribishe kwa moyo mkunjufu tuweze kupiga jicho kuna nini magazetini kwa siku ya leo. Vichwa vya habari vya magazeti zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Uweza TV kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele ripoti maalumu, Madadapoa janga nchini, polisi wakiri chenga zao kali, wanasheria walonga. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 na ukurasa nambari 5. Matumizi simu yanavyoathiri uhusiano wa wanandoa, habari kamili katika ukurasa nambari 6. Askofu Kakobe atangaza msimamo chanjo ya corona, habari kamili katika ukurasa nambari 6. Janga la corona lilivyozua balaa la ajira Dar es Salaam. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ajali ya basi iliyoua mmoja kujeruhi watu 6, habari hii inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Tugeukia upande mwingine tukitazama gazeti la Jamvi la Habari. Habari iliyopewa kipaumbele, mapinduzi makubwa bandari yaanza kuzaa matunda, sasa ni mwendo wa kuweka rekodi mpya kila kukicha. Meli kubwa yatia nanga Mtwara kushusha pembejeo muhimu zao la korosho. Bandari Dar yatia fora yapakua meli ya magari 3743 kwa chini ya saa 17, ni sawa na wastani wa magari 3 kwa dakika moja au gari moja kwa sekunde 20. Bandari Tanga yaendelea kupokea meli kubwa za mafuta, kichele na shehena nyingine. Mkurugenzi mkuu TPA Eriki Hamisi asisitiza hawatalala hadi kuzidi kueleweka. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Majaliwa, tunakwenda kumaliza uhaba wa sukari, atembelea na kujionea ujenzi wa kiwanda kipya cha Mbigiri na shamba la miwa Mkulazi, aagiza mawaziri kukutana kutatua changamoto utoaji wa mitambo ya kiwanda hicho bandarini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. RC Sengati azuia mali kuhamishwa mgodi wa Buzwagi. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mwenge wazindua mradi wa maji wa milioni 195 kijiji cha Nyamunywele. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Tukipiga jicho katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, sababu za tabia ya udokozi, wanawake watajwa kuwa vinara, wataalamu waeleza mbinu za kukabiliana na tatizo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mvua ya barafu yatikisa Biharamulo, yanyesha kwa saa 3 na kusababisha uharibifu wa nyumba, mazao. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Wazambia matumbo joto uchaguzi mkuu. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Polisi anayedaiwa kuua mtoto da akamatwa. Utakusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Kadi chanjo ya korona kulipwa shilingi 20,000 Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mtifuano mpya wa Chadema msajili. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Zamia upande wa gazeti la Mzalendo, habari iliyopewa kipaumbele kumrazi Rais Samia Suluhu Hassan. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Ajira, fedha za uchumi wa bahari nje nje, wanazuoni waeleza maono ya Rais Samia. Dr. Mwinyi, yakizingatiwa taifa litapiga hatua kubwa za maendeleo. Waonyesha ajira za utengenezaji maboti, usafiri baharini, uvuvi, utalii wa bahari, utalii wa fukwe utakavyonufaisha wananchi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Katambi awabomoa Chadema kwa uchu mkali wa madaraka. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mzalendo. Waziri mkuu aagiza mawaziri Mhagama Nchemba wakutane. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Zamia katika upande wa michezo, tukianza na gazeti la Sport Extra, habari iliyopewa kipaumbele Simba mpya tishio, Sako atambulishwa rasmi bado Kanoti, Yanga yapigia hesabu robo fainali Kafu, Gomez akomalia tizi la mabao ya mbali, Yanga yatumia 98 milioni kesi ya Morrison kasi 5-1 Pogba Bruno wang'ara Manchester United. Zamia upande wa gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Bangala afunga hesabu Yanga, asaini miaka 2, atangulia kambini, jeshi zima la sepa zake. Simba yashusha Mido Msenego, rekodi zake balaa tu ndi mbadala wa Chama. Dili za Chama Kisinda Moroko ni gumzo. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV Online. Kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie Jumapili iliyokuwa njema na ukatekeleze ibada ya siku ya Jumapili. Kila laheri, asubuhi njema.